Na jana kuna kitu imehappen na kabisa tunajiuliza maswali sisi kama Wakenya. Hao watu ambao tumeweka pale parliament ni akili hawana ama sielewi, juu these guys wali 2024 wali test waters na I think bado kuna lesson hawajalearn. Jana hakuna venye unaweza niambia Mbadi alipeleka hiyo finance bill last week, then at this week inakuwa ati ishapitishwa within hata hajamaliza 7 days ishapitishwa. Mbona mnaharakisha kupitisha hiki? Hmm? Mbona mnaharakisha? Kama ni kitu mnajua ni ukweli, mbona mnaiharakisha? First reading, second reading, hata like imekuwa tu peruse. Mbona mnaharakisha? Hmm? Hawa MPs na wale watu walikuwa parliament jana, nataka niwape a warning. Na hii naye is a great, great, hii ni warning yenye kila naongelea as voters, mimi naongelea ma voters wa hii country. Kama unajua MP wako alivote yes, hata usingoje afike kesho, usingoje afike kesho. Najua mnajua mahali wanaishi. Ukikosa kama hujui mahali anaishi, kuja na kuonyesha mahali anaishi hapa hapa Nairobi, lakini huko ushago make sure hawaingii kwao. Ati wanafanya vitu electronically, ati ndio tusione wenye wamevote yes na no. Wale wenye wamevote yes tunawajua wote, na wale wenye wamevote no tunajua. Hao 40 tunawajua kwa majina. Kama tunajua hao 40 kwa majina, hao wengine hata hao wenye walikuwa absent, hao wenye walikuwa absent pia mlivote yes. Hakuna cha kusema tulikuwa absent. Kukuwa absent means ulivote yes. Hakuna cha ulihepa ama ni nini. Eh? You can't tell me ati unakuwa absent kwa kitu important kama hiyo. Wakenya ndio walikuchagua wewe kama mheshimiwa. Na kama kuna time inafaa represent Wakenya ni time ya finance bill. Wewe unaangalia tu tumbo yako, unaangalia ati oh, because of two term na support two term, unakuja hapa unapitia finance bill because of William Ruto. Ni kama William Ruto atakupea seat 2027. Si hao Wakenya wenye mnataka kuumiza ndio bado mtaitisha kura 2027. Ikifika 2027 hao wenye wamevote yes. I think this is the last finance bill mnakalia. The next finance bill itakuwa umekaa wewe na bibi yako na familia yako mkipiga budget vile mtaenda Quickmart ama Naivas kwenda kununua vitu huko nje. But this is the last budget mjue mme discuss. Wewe sasa anza kupanga virago zako. The only MPs najua wako sure watarudi ni hao 40. Na we have the list, tunawajua kwa majina. Hao wengine mabure kabisa, maumbo nyinyi. The thing I want to say is the next thing ni hao wenye walisema ati wali abstain hao ati walijiweka absent. Hao wenye tunawaamini. Acha tuweke a good example, Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro bana. Wewe ulikuwa ukiwa first reading tulikuwa tunaona bana unaongea vitu zina make sense. Ukajua utaenda mpaka hii kitu iishe. Sasa jana imefika time ya voting hautokei. Wewe ni mole. Wacha kutupiwa bangi bwana. Jana ungevote no tujue stand yako. If you are in two term or one term, juu hakuna mahali umai sema ati uko in two term ama one term. Vitu za maana kama hizo mbona uattend? Then you are calling yourself ati oh sijui nini nini. There is nothing bwana. We kwanza wewe. Ni juu tu yani wewe ni performing, siwezi kuongelea sana. Watoto kwenye wacha wa decide venye wana decide. Lakini mjue Ndindi Nyoro amewaangusha. Ndindi Nyoro alikuwa hapo akitupigania sana, tukasema at least we've got someone mwenye anaweza kuongelea mambo ya budget. Ndindi Nyoro alikuwa chairman wa budget bunge. The time that tunamhitaji hapo sasa ndio atokei bana. Ungesema stand yako, ungesema hapo I like Babu Owino venye alivote no. Kina Caroli Omondi walikataa. Kina Clive walikataa, wali stand still. Hao ni watu ambaye wanajua like wamecarry the heart of the people kwao. Wanajua yenyewe hii kitu itaumiza Wakenya. Hmm? Huyu incoming in anataka kuwa sijui incoming senator Jalas. Jalas, unataka kuwa senator na watu wa Nairobi hawataki finance bill na una vote yes. Eh? Honestly. Watu kitu watu wataki ndio unataka. Ati because unataka kulamba Ruto. Eh? Unataka kuonyesha Ruto that wewe sasa ati sasa ndio wewe ndio una support two term Nairobi peke yake. Nairobi ni one term, kila mtu ni one term. If you want to be a senator of Nairobi, tushakuletea senator wetu, hata kwambia ni nani, wewe jua, lakini wewe jua wewe you are not going to be a senator of Nairobi. Eh? Mtu asikudanganya ati with support of William Ruto ati will be a senator of this county. Uongo hiyo.
Any person mwenye amevote yes. Mnajua tulikuwa tumesahau at least wale wa 2024 tulikuwa tumewaonea huruma. Lakini nimependa sana venye mmevote yes kwa hii. Imagine, huwezi niambia budget ya last time, ya last financial year ilikuwa 4.3 trillion. Eh? Now there's nothing imekuwa accounted for hiyo budget ya last time. Budget ya this time imeongezwa na 500 billion. Yaani unaongezea mtu 500 billion aibe. Then unakuja unamwatestify that hiyo budget, like hiyo budget iko sawa. Na last time tuliwapea 4.3 trillion na bado hata hakuna kitu ya maana imefanyika, ni kuiba tu, wizi tu. Left, right, left and center. Mpaka mkaingia kwa budget, mka overdo hiyo budget na 200 billion. Bana. Sisi kama watu wa one term, na nabaki kusema mimi ni mtu wa one term. Kama mnataka peace, nyinyi wenye mlivote yes, hata hakuna peace mnahitaji. That's the reason as to why hata Gen Z 2024 walikuwa wanataka kuchoma hiyo bunge. Juu hiyo bunge ni kama kondondo wako huko ndani. Haitusaidii, watu wako huko ndani ni wajinga, hamna akili bwana. Tutawaosha nyinyi 2027. 2027 hata afadhali tupigie hata mtu mwenye tutamcontrol basi. Juu nyinyi mnajiona ni kama sasa like ati kukaa parliament mko na akili. Nyinyi wote ni wajinga. Nyinyi kwanza, nyinyi wenye mmevote yes na wenye mli abstain hata mkukuja. Nyinyi ni maumbwa nyinyi watu. Hamna akili. Alafu usiende mbele yako tuseme ati mheshimiwa. Mheshimiwa nini? Mheshimiwa, ah. Wakenya wanalia bana. Angalia saa hii. Eh? House levy inakatwa na wanasema waiongeze na 2%. Honestly, hiyo 0.5% yenye inakatwa inakaa mingi. Sasa hivi unataka, unaona umeshapitisha ongeza na 2%. Ni kama wewe ulipwi na government. Eh? Imagine kuna mama huko nyumbani unamtumia pesa. Wewe kama hapo uko hapa Nairobi unajikaza, unatuma, unamtumia do. Ati government ina supervise hiyo pesa mpaka I withdraw ah, bana. Mnaweza angaliaje financial status ya mtu ya M-Pesa? Eh? Watu wenye wanatumia M-Pesa inamaanisha hawana kitu. Mngedeal na watu wa bank kidogo, at least mtu at least ni millionaire. Yaani mnataka kuumiza mpaka wamama wetu wa ushago. Mama mzee ana expect at least mtoto wake anamwekea kitu end month. Alafu nyinyi mnakuja mnataka kuimpose taxes kwa transactions zake zenye ana make, mnataka kufollow up pesa anaingiza. Eh? Ah bana, hapana bana. In the name of two term. Ah, acheni ujinga bana. Nyinyi mlivote yes, nyinyi na wenye pia mlikosa kukam. Ah, nyinyi wote hamna akili. Ah bana, nimejam. Nimejaa ngori. 2027, 2027 nyinyi. 2027 si mbali, next year. Na mmefanya makosa sana, hata at least mmeifanya sahihi. 2027. Ah, maumbwa nyinyi.